بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 8 mwezi wa Rabiu Thani mwaka 1443، katika darsa ya kitabu Ahadithul Akhlaq لفضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. Tuendelea na faslu ya tatu ambao ni sehemu ya pili inayozungumzia birrul walidaini, kuwafanyia wema wazazi wawili. Tulifikia kauli al-musannif jazahu Allahu khairan, قال: وعن أبي حازم أن أبا مرة مولى أم هانئ ابنة أبي طالب أخبره أنه ركب مع أبي هريرة رضي الله عنه إلى أرضه بالعقيق، فإذا دخل أرضه صاح بأعلى صوته: عليك السلام ورحمة الله وبركاته يا أمتاه. تقول: وعليك السلام ورحمة الله وبركاته. يقول: رحمك الله ربيتني صغيرا. فتقول: يا بني وأنت فجزاك الله خيرا ورضي الله عنك كما بررتني كبيرا. رواه البخاري في الأدب المفرد. Na hadithi imefanana hadithi ambayo tuliwahi kusoma katika kikao kilichopita. Naeleza kuwa Abu Huraira alikuwa na ardh bil Aqiq. Al-Aqiq wadi ma'ruf gharb al-Madina, ni bonde ambalo linajulikana liko upande wa magharibi mwa mji wa Madina. وكانت أرض أبي هريرة هناك، وأرض أبي هريرة ilikuwa sehemu hiyo. وكانت أمه أيضا هناك، na alikuwa mama yake pia yuko sehemu hiyo. قوله فإذا دخل أرضه صاح بأعلى صوته: عليك السلام ورحمة الله وبركاته يا أمتاه. وهذا نظير الذي قبله في حرصه على بر أمه ووصلها. Na hii hadithi imefanana na ile ya kabla yake ambayo tulisoma katika kikao kilichopita, kuonyesha pupa aliyokuwa nayo sahaba Abu Huraira radhiyallahu anhu katika kumfanyia wema mama yake na kumuunganisha mama yake. وعن محمد بن سيرين قال: كنا عند أبي هريرة رضي الله عنه ليلة، فقال: اللهم اغفر لأبي هريرة ولأمي ولمن استغفر لهما. اللهم اغفر لأبي هريرة ولأمه ولمن استغفر لهما. قال لي محمد: فنحن نستغفر لهما حتى ندخل في دعوة أبي هريرة رضي الله عنه. Muhammad bin Sirin asema na sisi tumwombea istighfar Abu Huraira na mama yake ili tuingie katika dua ya Abi Huraira radhiyallahu anhu ardhah. Kwa hivyo waweza katika dua yako kumwombea Allahumma ighfir li Abi Huraira wa li ummihi, ili uingie katika hii dua, sababu Abu Huraira aliomba akasema Allahumma ighfir li Abi Hurairata wa li ummi wa liman istaghfara lahuma. Kwa akakuombea maghfira ikiwa utamwombea maghfira Abu Huraira na mama yake. Muhammad ibn Sirin asema fanahnu nastaghfiru lahuma hatta nadkhula fi da'wati Abi Huraira. هذا الدعاء من أبي هريرة لأمه هو من البر والإحسان إليها. Hii dua Abu Huraira radhiyallahu anhu aliyomwombea nayo mama yake ni katika wema aliyomfanyia mama yake.
وفيه استنهاض للهمم بتخصيصهما بدعاء زائد على ما هما مشمولان به في قوله تعالى: والذين جاءوا من بعدهم يقولون ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. Hii aya yazungumzia wale watakaokuja baada ya masahaba ambao watawaombea maghfira. Kwa hiyo kwa ujumla sisi tuwaombea masahaba wote maghfira, lakini hapa kuna kule kuamsha himma ya kuwahusisha hawa wawili na dua, pamoja na kuwa wao waingia katika hii aya. Kwa hiyo ni kama Abu Huraira radhiallahu anhu akaamsha himma ya wale watakaokuja baada yake kumwombea yeye maghfira na kumwombea mama yake maghfira. Na kwa kweli huu ni katika wema mkubwa sana aliyomfanyia mama yake. Walidha qala Muhammad ibn Sirin, kwa sababu hiyo Muhammad ibn Sirin asema: nahnu nastaghfiru lahuma hatta nadkhula fi da'wati Abi Huraira, na sisi tuombee istighfar Abu Huraira na mamake ili tuingie katika dua hii ya Abu Huraira radhiyallahu anhu. غفر الله لأبي هريرة ولأمه وللمؤمنين والمؤمنات، آمين. لقد كان أبو هريرة رضي الله عنه مضرب مثل في بره لأمه. أبو هريرة رضي الله عنه alikuwa ni wa kupigiwa mfano katika namna alivyokuwa mwema kwa mama yake. وله في ذلك قصص عديدة تدل على عظيم بره بها. Na Abu Huraira ana visa kadhaa vinavyoonyesha namna alivyokuwa akimfanyia wema sana mama yake. Wa a'zamu birrin kana minhu radiyallahu anhu biha, na wema mkubwa zaidi ambao sahaba Abu Huraira radiyallahu anhu alimfanyia mama yake, anna Allah subhanahu wa ta'ala ja'alahu sababan liislamiha wa dukhuliha fi hadha ad-din. Allah subhanahu wa ta'ala alimjalia sahaba Abu Huraira kuwa ndiyo sababu ya mama yake kuingia katika Uislamu. Faqad kana harisan ashadda alhirsi ala islami ummihi. Abu Huraira radhiyallahu anhu alikuwa na pupa sana na bidii sana mama yake aingie katika Uislamu. Wakana yataallamu libaqaiha ala al-kufr, na alikuwa akisikia uchungu sana mama yake kubakia katika ukafiri. ويحاول مرة تلو الأخرى دعوتها للإسلام دين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، فكانت تسمعه في النبي صلى الله عليه وسلم ما يكره فيتألم لذلك، إلا أنه واصل دعوتها إلى الإسلام إلى أن من الله عليها فأسلمت. صحابة أبو هريرة alijaribu mara nyingi kumlingania mama yake katika Uislamu, dini ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini mama yake alikuwa akimwambia maneno ya kumkera sana na kumuudhi juu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qala fakanat tusmi'uhu fi an-nabi sallallahu alaihi wasallam ma yakrahu, yeye amlingania mama yake katika Uislamu, lakini mama yake amsikilizisha yale yanayomuudhi, bimaana amzungumza vibaya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Abu Huraira alikuwa akisikia uchungu sana mama yake akimzungumza vibaya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini hakuacha kumlingania, akaendelea kumlingania mara baada ya mara, amlingania sana mpaka Allah akampa neema ya kuingia katika Uislamu. An Abi Huraira radhiyallahu anhu qala, na hiki ndio kisa chenyewe, kisa cha kusilimu mama yake, akieleza hapa Abu Huraira sema: kuntu ad'u ummi ila al-islam wa hiya mushrika, nilikuwa nikimlingania mama yangu katika Uislamu na mama yangu alikuwa katika shirki. Na hapa kuna ibra kubwa sana kwa vijana. Kuna vijana wakishafahamu sunna na mama zao na baba zao ni Waislamu, si washirikina wala makafiri, Waislamu, lakini namna anavyofanya katika ile nyumba mpaka awachukizia watu sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndio makosa.
Chukua mfano mzuri huu kwa sahaba Abu Huraira ambaye mama yake alikuwa mshirikina na yeye amlingania. Fada'awtuha yawman faasma'atni fi rasulillahi sallallahu ma akrahu, siku moja nikamlingania mama yangu akanisikilizisha maneno juu ya Mtume sallama ambayo nayachukia kuyasikia. Bimaana alimzungumza vibaya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hili utalipata hata leo ikiwa wazazi wako ni katika awam pengine ama ni katika ahlul bid'ah, utawasikia wakiwatukana mashekhe wa sunna. Kuna mmoja alikuwa akinilalamikia sana kuwa watu wake wa nyumbani, asema watukana kweli walinganizi wa sunna. Kamwambia kwa lipi, kwani ameona lipi baya? Asema mmoja amwambia yachukia tu basi, na wachukia tu wale jamaa zako, siwapendi. Sababu nini? Sina sababu, basi tu siwapendi. Tena usiniambie tena maneno kama haya, sunna sunna, sitaki kusikia. Haya mambo yako katika kila nyumba yako, na watu wayaona katika ghurba, ugeni wa sunna. Waweza kuwalingania watu wako wa karibu katika sunna wakakutupia maneno machafu sana, sababu wengi wao hawajui, hawakusoma, hawakusomeshwa sunna. Pengine alikulia akiona ile dini ya ukhurafi ndio dini, hii ndio dini ambayo amekulia nayo. Taka taratibu umlinganie na pia umuonyeshe akhlaq nzuri. Tizama sahaba Abu Huraira, pamoja na kuwa mama yake alimsikilizisha maneno mabaya dhidi ya Mtume sallam, hakumjibu wala hakumtusi mama yake, la wala hakumnyanyulia sauti kabisa. Qala fa ataitu Rasulullah sallam wa ana abki, nikaja kwa Mtume sallam hali ya kuwa nalia kwa machozi kwa yale maneno aliyoniambia nani? Mama yangu. Qultu ya Rasulullah. Tizama maneno mazuri haya. Ingelikuwa ni mtoto wa leo angesema ya Rasulullah, hebu muombee afile mbali yule mama, maana kila asumbua kweli kule nyumbani. Ya Rasulullah, inni kuntu ad'u ummi ila alislam fataba alayya, mimi nilikuwa namlingania mama yangu katika Uislamu akataa. Fada'awtuha al-yawma faasma'atni fika ma akrahu, na leo namlingania akanisikilizisha maneno ambayo nayachukia dhidi yako. Kisha akamwambia fad'u Allah an yahdiya umma Abi Huraira, ya Rasulullah, muombe Allah amuongoze mamake Abu Huraira, muombe dua. Faqala Rasulullah sallam Allahumma hdi umma Abi Huraira. Hapo hapo akamwambia dua, Allahumma hdi umma Abi Huraira, ya Rabbi muongoze mamake Abu Huraira. Na hii ni katika دلائل نبوة النبي صلى الله عليه وسلم. قال فخرجت مستبشرا بدعوة نبي الله صلى الله عليه وسلم. Sahaba wajua dua ya Mtume salama hairudi. Akatoka akiwa na furaha, bishara kwa dua aliombewa na Mtume sallam mama yake. Falamma ji'tu fasirtu ila albabi, nilipofika nyumbani kwa mama yangu, nikifika mlangoni, fa idha huwa mujafun ay mardudun, nikaona mlango umefungwa. Fasami'at sasa fasami'tu au afwan fasami'at ummi khashfa qadamayya, mama yangu akasikia sauti ya michakato ya nyayo zangu naja, yani naja kwake nyumbani. Faqalat makanaka ya Aba Huraira, akamwambia Aba Huraira bakia huko huko, usije huko. Wasami'tu khadkhadhata alma'i, nikasikia kama maji yamwagika hivi. Mama alikuwa yuaoga. Qala faghtasalat walabisat dir'aha, akaoga yule mama akavaa dera lake. Waajilat an khimariha, akawacha mtandio wake kwa haraka aliyokuwa nayo, hata kwenda kumuona mwanawe ili asilimu. Akatoka haraka akasahau mtandio wake, mwanawe yuko pale nje ya mlango. Fafatahat albab, akaufungua ule mlango. Thumma qalat ya Aba Huraira ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo akatamka shahada mamake Abu Huraira radhiyallahu anha. قال فرجعت إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فأتيته وأنا أبكي من الفرح.
Nikarudi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, naja kwake huku nalia kwa furaha. Sasa kilio cha pili ni cha furaha, cha kwanza kilikuwa ni cha huzuni, sasa kilio cha furaha. Sababu kilio kwa mara mbili, mtu aweza kulia kwa huzuni na mwingine akalia kwa raha, furahi mpaka machozi yakamtoka kwa ile raha. قال قلت يا رسول الله أبشر قد استجاب الله دعوتك وهدى أم أبي هريرة. بشارة يا رسول الله، الله amekubali dua yako na amemuongoza mama yake Abu Huraira. فحمد الله واثنى عليه وقال خيرا. Mtume sallam akamhimidi Allah na kumsifu na akasema maneno mazuri. Qala qultu ya Rasul Allah ud'u Allah an yuhabbibani ana wa ummi ila ibadihi almu'minin. Ya Rasul Allah, muombe Allah anijalie mimi niwe ni kipenzi ninayependwa mimi na mama yangu kwa waja wake waumini. Yani kila mu'min awe yuanipenda mimi na mama yangu. Wayuhabbibahum ilaina, na wapendezee wao kwetu sisi, pia sisi tuwapende waumini. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Allahumma habbib ubaidaka hadha, yani Aba Huraira, wa ummuhu ila ibadika almu'minin. Allahumma, wapendezee huyu mja wako Abu Huraira pamoja na mama yake kwa waumini, kwa waja wako waumini. Wahabbib ilayhim almu'minin, na wajalie waumini ni wenye kupendeza kwa wao, na wao pia wapende waumini. Fama khuliqa, Abu Huraira sema, fama khuliqa mu'minun yasma'u bi wala yarani illa ahabbani, rawahu Muslim. Hataumbwa mu'mini yoyote atakayesikia kuhusu mimi, yani sahaba Abu Huraira, au kuniona isipokuwa atanipenda, kwa sababu ya dua ya nani? Ya Mtume sallama. Aya bwana mashia hamumo au ammo, ambaye hampendi Abu Huraira hayumo humu, si katika waumini, na hii dua haikumpata. Poleni, poleni, najua la watia dhiki kama hili wale mashia huwa hawapendi wewe, wakimsikia taja Abu Huraira hawapendi, sababu si nyinyi si waumini. Huyu apendwa na waumini peke yake kwa dua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa wewe ukitaka kujipima, jiangalie, waonaje wewe Abu Huraira wampenda na mamake? Ikiwa humpendi wewe si mu'min. Ikiwa wampenda basi wewe ni mu'min, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam amemwombea hii dua, Allahumma habbib ubaidaka hadha wa ummuhu ila ibadika almu'minin. Hii ni dua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na katika alama za utume wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kwa kila anayemsikia Abu Huraira akitajwa, anayemjua Abu Huraira ampenda na mama yake radhiyallahu anhuma. Qala ash-shaykh inna min a'zami al-birri bil-abi wal-ummi idha kana aw ahaduhuma 'ala al-kufri wash-shirki billahi 'azza wa jalla an ya'rida 'alayhima al-islam ويحرص على هدايتهما ودخولهما في هذا الدين العظيم ويجتهد في ذلك. Katika wema mkubwa kumfanyia baba yako au mama yako ni ikiwa ukiwapata wote wawili au mmoja wao akiwa hawako katika Uislamu, katika kufur na shirk wal iyadhu billah, basi daima wadhihirishie Uislamu na uwalinganie katika Uislamu, uwe na hirs na pupa Allah awaongoze na waingie katika hii dini adhimu. Ujitahidi katika hilo. Akiingia katika Uislamu basi huo ni wema mkubwa sana, ni wema mkubwa sana. Sallallahu yuthabbitana wa iyyakum. Kwa hivyo huu ni katika wema ambao sahaba Abu Huraira alimfanyia mzazi wake. Na sisi kama nilivyotaja mwanzo, tuna ibra kubwa sana kuwa ikiwa kuna jamaa zako wa karibu ambao hawajafahamu sunna, angalia Abu Huraira, mama yake alikuwa mushrika, wacha Muislamu alafu alikuwa na tabla mushrika, na aliamiliana naye kwa uzuri. Vipi wazazi wetu ambao pengine labda hawajaifahamu sunna, usawa ni sisi kuamilia na wao kwa uzuri. Usiwe kama khawarij. Vijana wa kikhariji hawa, akiingia ndani ya nyumba akamwona mzazi wake angalia TV pale, kafiri wewe mama, kafiri wewe, wewe baba, kafiri wewe wako. Kulipita kipindi hapa alikuwa wakifanya mambo kama hayo vijana. Sasa huu uslubu mbovu huu wa kusaadabu huu hausaidii chochote.
Bali uwe mfano mzuri, bimaana uwe mzuri kabla ya kuifahamu sunna. Ukishaifahamu sunna uwe mzuri zaidi kuliko ulivyokuwa, ili aone ile athari ya sunna, namna ilivyokutengeza katika akhlaq zako, namna sunna ilivyokufundisha adabu, namna sunna ilivyokufundisha kuwa mwema kwa wazazi wako. Alione hili, aone hirsi yako katika kumhudumikia mzazi wako na kumsikiliza maadamu hajakuamrisha maasi. Na akikuamrisha maasi pia ujue namna na uslubu wa kuzungumza naye kwa uzuri, akuelewe. Hata akawa yule mzazi ni muovu namna gani, lazima wewe ujidhibiti na adabu ulizofundishwa na Uislamu. Wallahu almusta'an. قال وقد جعل الله أبا هريرة رضي الله عنه سببا في إسلام أمه وقد كان حريصا على ذلك. Allah amemjalia sahaba Abu Huraira ni sababu ya kusilimu kwa mama yake, na yeye alikuwa na pupa sana juu ya jambo hilo. Wasalaka fi hadha sabila maslakaini adhimain, kiangalia ametumia njia mbili adhimu sana katika kumlingania mama yake katika Uislamu. Almaslak alawwal, njia ya kwanza, almaslak alawwal annahu kana kathiran ma ya'ridu 'alayha alislam, mara nyingi alikuwa akimdhihirishia Uislamu, akimlingania katika Uislamu. Yaqulu kuntu ad'u ummi ila alislam fataba 'alayya, wa hadha fihi 'arduhu alislam 'alayha wa bayanuhu laha. Na hapa mna kudhihirisha Uislamu kwake na kumbainishia ule Uislamu. Qala wa da'watuha ilayhi مع توضيح محاسنه في أعماله وأحكامه وعقائده. Na hili jambo muhimu sana. Wanawavyuoni wameandika vitabu kuhusu mahasin alislam, wengi sana, uzuri wa Uislamu. Naweza kusema kuwa katika asri tunaoishi kuna dharura sana ya vijana wa Kiislamu kufundishwa uzuri wa Uislamu, sababu asiyejua uzuri wa Uislamu hawezi kuiona ile thamani ya Allah kumpa yeye Uislamu, sababu haujui Uislamu. Lakini akiona yale mambo mazuri yaliyoko ndani ya Uislamu, basi bila shaka atamshukuru sana Allah kumjalia yeye ni katika Uislamu. Al-Imam Sa'di rahimahullah ta'ala na kitabu ameandika mawdhu' kama hii. Al-Sheikh Al-Allama Muhammad Al-Amin Al-Shanqiti rahimahullah pia na kitabu kuhusu mahasin Islam, ameandika risala ndogo ndogo hivyo ziandika. Kuna dharura hivi, ni risala ndogo tu, kijana wa Kiislamu asome, itamfanya ajue neema ya Allah aliyompa kwa kumjalia yeye kuwa Muislamu. Sababu waweza kuwa Muislamu lakini hujui uzuri wa Uislamu, hujui mambo mazuri yaliyoko ndani ya Uislamu. So ukishafahamu uzuri wa Uislamu, hata ukizungumza na mtu waweza kumweleza, angalia katika Uislamu kuna hili, kuna hili. Kwa mfano, katika uzuri wa Uislamu ni hizi akhlaq tunazofundishwa ndani yake, namna ya kuamiliana na wazazi wetu. Kuna akhi mmoja salafi, akh salafi, Sheikh Abdul Fadhl anieleza, alikuja ziara markaz pale, yeye ni Muamerika, amesilimu, mama yake si Muislamu, lakini namna anavyoamiliana vizuri na mzazi wake, mpaka mama yake amwambia nenda kule Afrika kule kawalinganie watu wawe kama wewe, na mimi nitakupa pesa, mimi nitakusaidia, nenda, sababu ana uwezo mkubwa, nitakusaidia, nenda kawa. Yeye mwenyewe si Muislamu, lakini alivyoona ule muamala mzuri wa yule mtoto wake alipoingia katika Uislamu, na yeye pia amesilimu, ameingia katika Uislamu, ule muamala mzuri anaomfanyia mzazi wake hakuna. Wewe ulizia nchi za kikafiri, uliza wazazi wanavyodharauliwa kule. Mtoto afundishwa kule shule miaka 5 6, akikwambia tu maneno makali mzazi wako 999 bofata. Halo babangu atakuni ananiambia atanchapa. Ona gari hilo lishafika, mtoto apokonywa kwa nguvu, aenda pelekwa sijui wapi huko. Sasa yule mtoto ulikuwa unaona ni mambo ya matezo matezo, ampiga simu ndio hamuoni tena babake. Kuna watu hawazai, wameoana dume kwa dume huko, ama mke kwa mke, wafanya adoption.
Sababu hawatazaa maisha uliona wapi wewe, jogoo akizana jogoo. Si ujinga tu nano na upumbavu waliokuwa nao makafiri kupita mipaka. Hata wanyama hawafanyi balaa hizo. Sallallahu alaihi wasallam. Mtoto wako apokonywa, enda chukuliwa, apelekwa kwa watu hawa, ende wakamlee kwa nguvu. Hawa ndio wanaojua uadilifu. Eti hawa watakufundisha Waislamu haki za wanawake, hawa makafiri hawa. Lakini ndio ilivyo. Wallahu almusta'an. Mtu akimwona mtoto wake ni mtiifu kwake, amfanyia wema katika nchi kama zile, subhanallah, ni jambo la ajabu sana, jambo la ajabu sana. Huu ni katika uzuri wa Uislamu. So wewe ukimlingania mtu katika Uislamu, usianze kumjana naye sijui shubha hii mwasema hivi, jawabu lake ni shubha hii. Kaa nazo hizo shubha. Uislamu una hili, una hili, una hili, katika fadhila nyingi zilizoko ndani ya Uislamu na neema nyingi zilizoko ndani ya Uislamu. Alhamdulillah ala ni'mati al-Islam was sunna. Kwa hivyo katika njia aliyotumia Abu Huraira kumvutia mamake katika Uislamu ni kumwekea wazi uzuri ulioko ndani ya Uislamu. Qala عرضه الإسلام عليها وبيانه لها ودعوتها إليه مع توضيح محاسنه في أعماله وأحكامه وعقائده. Muonyesha uzuri wa Uislamu katika vitendo alivyoamrishwa Muislamu kuvifanya, ahkam za Uislamu, itikadi. والمسلك الثاني الدعاء لها بالهداية. Na njia ya pili aliyotumia sahaba Abu Huraira ni kumuombea mama yake Allah amuongoze. لأن الهداية بيد الله, sababu hidayah iko katika mikono ya Allah subhanahu wa ta'ala. فكان يسأل الله تعالى ويلح عليه بالدعاء أن يهدي أمه. Alikuwa akimuomba sana Allah dua, Allah amuongoze mama yake. فأكرمه الله وهدى أمه للإسلام. Allah akamkirimu na akamuongoza mama yake katika Uislamu. فانطلق رضي الله عنه إلى النبي صلى الله عليه وسلم مسرعا يبشره بإسلام أمه. Kaenda mbio kwa Mtume sallam kumpa bishara kuwa mama yake tayari amesilimu. Qala فأخبرت النبي صلى الله عليه وسلم فقلت ادعو الله لي ولأمي. Kwa hivyo alimfuata Mtume sallam akamwambia amuombee Allah subhanahu wa ta'ala yeye dua na mama yake baada ya kusilimu. وهذا أيضا مزيد طلب، هذا مزيد طلب أو مزيد طلب دعاء من النبي صلى الله عليه وسلم. Sasa مزيد طلب دعاء من النبي صلى الله عليه وسلم, aomba ziada ya dua kutoka kwa Mtume صلى الله عليه وسلم baada ya ile dua ya Allah kumuongoza mama yake. قال في المرة الأولى طلب منه الدعاء لها بالدخول في الإسلام. Mara ya kwanza alimtaka Mtume sallam amuombee dua ili mama yake aingie katika nini? Katika Uislamu. Ikiwa Mtume sallam hamiliki hidayah mpaka amuombe Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna baadhi ya watu hapo wanasibishwa kwa fulani aweza kumuongoza anayemtaka. Wallahu musta'an. Wa fi thaniya talaba minhu mazida du'ain laha. Mara ya pili akataka ziada ya dua aombewe mama yake. Qala faqala ay an-nabiy sallallahu alayhi wasallam Allahumma 'abduka Abu Hurairah wa ummuhu ahibbahuma ila an-nas. Hii lafzi ya Imam al-Bukhari katika al-Adab al-Mufrad, hasanahu al-Allamah al-Albani. Ay habibhuma ila an-nas, wafanye Abu Huraira na mama yake ni wenye kupendeza kwa watu, watu wawapende. Fakana al-amru kadhalika bid'awati an-nabi sallallahu alayhi wasallam lahu, ikawa hivyo hivyo kwa dua ya Mtume sallam. Qala radiyallahu anhu fama khuliqa mu'minun yasma'u bi wala yarani illa ahabbani, hajaumbwa mu'min yoyote anayesikia kuhusu mimi au kuniona isipokuwa atanipenda. Wa nahnu nuhibbuhu, sallallahu yaghfir lahu wa li ummihi. قال الحافظ ابن كثير رحمه الله وهذا الحديث من دلائل النبوة. هي حديث katika alama za utume Mtume Muhammad sallam. فإن أبا هريرة محبب إلى جميع الناس. Abu Huraira apendwa na watu wote, kila Muislamu ambaye aufuata Uislamu kisawasawa ampenda Abu Huraira. وقد شهر الله ذكره بما قدره أن يكون من روايته من إيراد هذا الخبر عنه على رؤوس الناس في الجوامع المتعددة في سائر الأقاليم في الإنصات يوم الجمعة بين يدي الخطبة والإمام على المنبر، وهذا من تقدير الله العزيز العليم ومحبة الناس له رضي الله عنه. Katika mapokezi ya Abu Huraira radhiyallahu anhu, Allah akakadiria Abu Huraira awe ni mashuhuri sana. Katika mapokezi aliyopokea Abu Huraira radhiyallahu anhu, hii hadithi ambayo husomwa mara nyingi kwa watu, mara nyingi husomwa hadithi sehemu mbalimbali ya watu kusikiliza khatibu anapohutubu siku ya Ijumaa. Tizama khatibu kwa mfano kokote duniani, akiona watu wazungumza ataitoa hadithi gani hii kuwakataza watu, sio kuambia watu wasikilize, sababu Mtume sallama asema man qala li sahibi ansit faqad lagha, man lagha fala jum'ata, hadithi Abi Hurairah radhiyallahu anhu. Kwa ikawa atajwa kila mara, na katika hadithi nyingi, bali ukiangalia khutba za Jumaa kwa watu ambao wahutubu kwa dalili, haikosi khutba takriban isipokuwa kutapokelewa hadithi katika hadithi zilizopokea nani? Abu Hurairah radhiyallahu anhu. Fa subhanallah, namna gani Allah alimfanya awe mashuhuri maarufu sahaba Abu Hurairah radhiyallahu anhu warda. Na leo tumzungumza yeye tu kuanzia mwanzo wa darsa mpaka mwisho, tumzungumza sahaba Abu Hurairah radhiyallahu anhu arda. Na hii ni katika fadhila ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amempa huyu sahaba, kuwa watu wampenda sahaba huyu, sahaba Abu Hurairah radhiyallahu anhu wa ardah. نكتفي بهذا القدر، والله تعالى أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، وبارك الله.